Kwani kumeenda aje tena? Kumeenda aje tena? Kumeenda aje tena Peter X? Mko na mambo nyinyi. Mko na mambo. Mko na mambo hii TikTok. Nimeacha kukua Peter X tena. Eh? Mlisema aje? Mlisema mimi hey, nyinyi mnanifurahishanga by the way. Eh? Chai mlisema hamwezi acha kukunywa chai. Hmm? Chai lazima mkunywe. Eh? Mkaniita Peter X tena. Mkasema sijui nini. Hmm? Hey, eh. Anyway, mko aje? Ah, we, mko na mambo. Hii TikTok mko na mambo kweli. Hmm? Hmm? Mko na mambo. Mlikasaa kabisa. Hamtaki ukweli, mnataka tu chai. Hmm? Mnataka tu chai, hamtaki ukweli. Mnataka tu chai. Hmm? Hapo nikwambie, nataka kuniambia ni kumewaka wapi? What happened guys? Nipe motion, what happened? It's a busy week. Eh, yenyewe it's a busy week. Hmm?
Ni kumoto manzi.
Kimbi kimbi leo. Eh, mko hapa, mko hapa, mko hapa. Chai inatoka every corner. Hmm? Mnashindwa mkunywa gani, mkose kukunywa gani? Hmm? Na ila ni nani? Ab Masi, Ab Mwiti, Mwiti mi ya yuko huko. Hmm? Hmm? Wapi hapo? Hmm? Hey. Chai right and left and center. Eh, ila amemwaga chai. Ila ni nani? Ila ni nani? Mwiti amefanya nini? Up Candy. Candy ni nani? Hebu nimuone kama ako kwa guest. Candy, acha ni up Candy. Candy wamesema ni ku uko na chai? Hmm? Ila ni ex wa culture. Eh, we. Mko na mambo.
Jameni.
Candy, mambo. Mbona watu wanasema niko wapi?
Samiri mambo.
Poa sana.
Jameni, jameni, jameni mtu wangu.
Ha?
Uko aje? Uko aje?
Niko poa, niko poa. Nimerudi Kenya, niko poa vile sikia chai kila Hmm?
Umetoka I'm telling you ni kubaya, yani ni kubaya. Chai leo iko left right center.
Kumeenda aje kwani?
Sasa hata hatujapumzika na hizi zako na Sabrina ati mnatibu ugonjwa na yeye demu akacha ameenda amevunja kila kitu kwa nyumba kudadeki.
Mbona anaficha vitu za wenyewe? Ama ni zake?
Sasa
Ni demu wake ama ni bibi yake? Wanaishi na yeye ama?
ah ah. Wanaishi naye wapi? Si labda si ni kugongewa kugongeana, kila kitu iko hapo. Si hata Sabrina ako kwa hiyo mix ama ujui?
Oh, nani ndiye oh, Sabrina ndiye alifanya akaenda akafunja hizo vitu.
Ndo nakwambia.
We. Hii dunia kuna mambo mengi.
Kwani
Anyway, long time, long time. Ulikuja kwa change username ndio nimesikia sauti sasa.
nikuulize captain.
Long time.
Eh, nimechange username. Kwani nikuulize, kwani huyu msichana ni shida yake ni nini? Ama huku mtomba vizuri?
Eh, niliongea mimi siwezi tombana na malaya.
Huku mtomba vizuri.
Siwezi tombana na malaya. Si niliwaambia hapa juzi mkasema oh is a Peter X, sijui she deserves better, she can do better.
Eh.
Nikasema hapa nikawaambia mimi niliingianga kwa nini yake kwa TikTok nikashindwa.
Sasa
Wacha nikwambie, how stupid can you be? Huh?
eh,
Imagine mtu unatuma nudes kwa TikTok, unajua ukipiga nudes na TikTok itakuban. Hmm? Na unapiga, how can you send nudes on TikTok of all the things?
eh.
Because unajua TikTok tu itakushika unaweza kuwa mjinga aje? Hmm? Hmm? Unaweza kuwa
Lakini haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Lakini mbona anasema anako na kaswende?
Nilijaribu kuongea huku mkasema oh,
Mbona anasema anako na kaswende?
wewe unaweza ona yani hata even thinking about it, it doesn't even make sense at all. It does not make sense at all. Hmm? Mtu mwenye ako na kaswende ni yeye, naenda atibiwe.
Walai.
Aenda atibiwe hiyo kaswende kama ako nayo aenda atibiwe. Sisi hatuko hapo. Hmm? Sisi hatuko hapo. Hmm?
Hadi anasema unapenda threesome. Kai, nimeshtuka.
Sasa threesome ni hata nikipenda threesome siwezi penda threesome na yeye.
Lakini
Afadhali nilikulana na mtu yeyote lakini
Guys, anasema ulimtomba anasema ulimtomba ukamtomba akasikia utamu.
oh, okay. Good for her. Very good for her. Hmm? Okay, endelee sasa, endelee kutombana na culture basi sasa sahi.
Yani hata sijarecover.
Hmm? Hmm.
Lakini huyu msichana inaonekana basi ako na kinembe. Mbona anasema ati ana kinembe yake imekatwa? Hai,
Sasa wewe si unajua anani Mkikuyu, Wakikuyu wanakatanga kweli? Hata I don't even think that happens.
hawakatwi, hawakatwi.
Yeah, so najua, let me tell you this, ukikutana na Sabrina, eh, then you will understand what I'm talking about. Sabrina si mtu wa, she's not even reasonable. You can't even reason. I don't even think alimaliza hata class 8. Si mtu reasonable, hana akili, hana haezi hata fikiria, hata uwezi mwambia kitu asikize.
Yesu. Kai.
Eh? Cause hana akili, hana nayo. Anybody mwenye anamjua anaweza sema huku. Hmm? Like hakuna, you can't even reason with her. Hata uwezi mwambia kitu asikize. Kazi yake ni kupweka pweka tu. Hata ukiingia live yako unaweza ona tu ni kupweka pweka tu hapo na ako rude from the word go. Hmm? Kutuziana hata mafans zake na wahurumianga wenye wanamuwatchingi because she's always rude, talking bad, kutusiana tu na kutingisha matako, hiyo ndio kazi yake. Eh, the only thing she can do ni kutingisha matako.
Eh,
Ndio maana mimi mlisikia nikakuja nikasema hapa mimi sitaki. Yani it was anyway, tusiende huko. Kendi, it was nice talking to you. I love you so much. Ni text chini ya table tutaongea.
no problem Daniel, I love you too. We tulia tu. Have fun, have fun.
Later, later.
Tutatafutana, nitakusaka, nitakusaka hata mimi ukuje unipige threesome.
Baadaye. Eh, lazima lazima.
Eh.
Anyway, Peter X. Eti, mbona mpendange watu wenye wanapanda huku? Mnasema pandisha mtu, nikimpandisha tena mnaanza kusema drop drop drop. Nini mbaya na nyinyi? Hmm? Nipandishe nani? Mwiti mimi Mwiti siwezi mpandisha. Mwiti ako wapi? Si Mwiti ni huyo mwenye anapita left right center akitafuta moshene. Akaenda akakutana na mtu mchinga huko akamweka box wakaongea. Demu akaona amekuwa so famous, akaanza kutumika huko left right and center. Hmm? Si sasa amekuwa celeb huku TikTok. Si nyinyi ndio mlimdanganya? Akakimbia huko kutengeneza nini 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 huko anaongea vibaya, anatusiana, anafanya kila kitu. Hmm? Sasa tena mnataka kumwacha, si muende muendelee kumsupport hivyo hivyo. Hmm? Akiongea vibaya, akitusiana, sisi mbona sisi tumenyamaza kuzituhusu? Does not even affect us in any way or form. Si atusiane, akimaliza tuone anaingia wapi. Hmm? Hmm? Akina Koro hao ndio walikuwa wanamhype. Wao ndio walikimbia huku kuchukua chai. Hmm? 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 What happened? Si ndio mlikuwa hapa mnamwambia venye she deserves better, she's so good, she does everything, yeah? Sisi ndio tuko na shida. Hmm? Sasa tena what happened? Hmm? Mwiti akaenda huko akamwingisha box akaropokwa akaongea mambo yenye akaongea, hmm? Akajiongelelea yeye peke yake. Hmm? Hmm? Si ati kunyamaza ni ujinga. Mimi kwanza nifungue mdomo wangu, mnanichuanga vizuri. Mimi nikiongeanga naongeanga na facts na receipts. Hmm? But wacha tunyamanze manze. We have better things to do, guys. We have better things to do. Hmm? Mimi yangu mtasikia tu baadaye. Mtasikia tu. Hmm? Wacha acha, unajua ukianza kutusiana huku kwa yani for kwanza I can even si wewe ulimtumia hiyo birth certificate?
Yeah.
Ulifanya makosa kumtumia. Mtumia original ama nini?
Hata original atapata.
Huyu jamaa ndiye amemtafutia birth certificate. Huyu ndiye amemtafutia birth certificate.
Hata original bado atapata.
Huyu ndiye alimtafutia birth certificate. Eh? Hadi akampatia birth certificate. Eh? Panguza kamera. Ai, sijui kamera yangu imekuaje. Hmm? Hmm? Sasa tukiongea unajua TikTok you guys mpendangi ukweli. Mkiambiwa wangu ukweli mnasema oh sijui what. Hmm? Uongo ndio inapamba huko. Mnapendanga chai sana. And kama ninadanganya ukweli, anybody mwenye anajua Sabrina kama alifika class 8 ama amei kutext, uone venye hata ana text peke yake. Hata kama you can even have a conversation na Sabrina. Hmm? Hmm? Atumie akili, afikiri. Hmm? She can't even listen. You can't even reason with her with anything. Huwezi mwambia kitu eti msaidiana ama akuelezee. Hmm?
Mimi wacha ninyamanze bana. Mimi nilisema wacha tu ninyamanze. This time round sitaki kupishana na watu huko. Wacha tu ninyamanze nifanye kazi zangu. I have better things to do. I have a wife to take care of. Sasa hii sisi tunafikiria venye where we are going to vacation next on Wednesday. Sasa hii nafikiria venye nalipia bibi yangu kesho aende atengeneze nywele na makucha tukienda vacation Wednesday. Hizi mambo zingine, Ila ni nani mnasema hapo ila mimi ila simjui. Eti wife, yeah, niko na bibi. Hako bedroom na peshta yake sasa wanajienjoy, they're having fun huko kwa bedroom. Hey. Class 8 kwanza hapa nimemfanyia favor. Anybody mwenye anamchua si huku. Anybody, si hata huyo rafiki yake mwenye alikuwa anakaa na yeye huyo ali text babe hapa hata ongea na my wife atawaonyesha pengine. Alimtext tu akamwambia hiyo ni hot wire. Tulichuanga kutoka kitambo. Some things we do is just that we are not here to expose each other and talk about the other things mchinga. Si ndiye alikimbia huko kuongea mambo mengi. Acha endelee kuongea. Mike iko kwake sasa, she is very famous. She can talk about anything and everything. Aliona mimi ni mchinga. Koro walimfikia huko watu wenye namuitia wakamfikia wakamdanganya kidogo, akaona amekuwa famous, sasa akaanza kuongea. Si amekuwa famous sasa, akaona 21K people watching me. Akasema yes, sasa ndiye amefika. Let me tell you a very short story about Sabrina. Sabrina unaona time nilikosana na Nancy. Mimi sipendangi kukaa hivyo. I'm very good at what I do. Nikaingianga online nikapitia si nikwambianga hiyo story Thomas. Nikapita online hivi, nikapita online nikakutana na Sabrina, alikuwa live anatingisha tingisha matako. Nikaona huyu is a perfect, ako na sura poa, anaonekana poa kwa kamera, akili hana, lakini I can definitely huyu she will be a good fixer. Wakati niko na shida, when I don't have an option of wakati nimeachana na mtu mwenye anapenda, huyu is a good distraction for the other people. Hiyo ni ukweli nao nawaambia. Sasa wacha niwaambie ile ukweli yenye nitoke kwa roho. Nilimpatanga online akitingisha matako mimi. Yeah? Nikamwangalia nikasema huyu is a perfect, this is a perfect fixture. Because nilimwona hana akili na is a easy target. Nikasema huyu she will be a perfect fixer. Whenever I have a problem, nikikosananga na mtu mwenye napenda, she will come into a picture to distract the people while I fix my problems. Na that's what happened. Na hivyo ndio ilifanyikanga. Nikamchukuanga, ulionanga? Time nilimchukua ni wakati nilikuwa nimekosana na Nancy. Nikamchukuanga for a little bit, akakuwa hapa fixer kidogo, tuka fix mambo na Nancy. Nikafanya nini? Niko online. Nikafanya nini? Then I did what I dropped down. Nikamdrop, hamkumuonanga. Mlimuonanga tena for a very long time. No, hamkumuona. Akaendanga chini ya maji. Then all of a sudden tukafanya nini tena? Tukakuja tukakosana na my wife. Tukakosana na my wife, nikafanya nini tena? Akarudi kwa picture kidogo. Si mnaona hivyo? Tena ikakuja mkasema, oh, Samir sijui sasa amekosana na Nancy, amekosana na Hana, she's wifeless. Sijui ana pipi, sijui nini nini. Nikamrudisha kwa picture ndio mkamuona tena. 2 weeks before nikuja Kenya. 2 weeks. To be specific, 2 weeks before nikuja Kenya ndio akarudi kwa picha. Sasa we she to come here and anyway. Ni sawa basi, ni sawa. Naenda wapi?
Nazindikisha Suzi ni nini?
Sinapea watu wangu chai.
Chai gani?
Kuna chai yenye ilikuwa imemwagika mahali.
Wapi?
Wenda. Do your thing with your friend.
You,
Wenda.
yani niko extremely happy.
Enda.
Na
Enda. Enda, enda, enda. Wacha nipeane chai yangu wewe. Wewe wacha nipee watu wangu chai. Wamemisi chai by the way. Na wacha niwaambie ukweli.
ongoya una ni nini? Ni nini?
No, wacha enda, enda.
Ni nini? Ni nini?
Si uende kwanza.
Ni nini baby?
Ukirudi nitakwambia.
Kwanza niambie ni nini?
Acha, acha.
Nazindikisha Suzi.
Susi, bye. Tutakuja Nakuru.
Umeona venye my God never joke.
Tukikuja Nakuru utatupikia nini?
Ona Mungu wangu walai. Ukiachia Mungu vita hivyo ndo nilimwambia hivyo.
Susi, tunakuja Nakuru by the way. We are coming to Nakuru na tunakuja kwa nyumba yako. Sisi hatuendi kurenti ya PNP.
Tukikuja Nakuru.
Daddy,
Na ututembeze Nakuru tuchukue club inaitwanga 7B ama?
daddy. Mungu wangu halali nini una we are extremely happy.
We enda toka hapa nipe watu wangu chai. Huyo anaharibu chai yangu.
Yani we are extremely happy.
Guys, huyo atoka.
I don't know whether you can explain the word extremely. Sijui.
Wacha nipe watu wangu chai.
Bacteria zinatembea kutembea. Ngoja nikuje. We,
We enda, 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 enda. Na mimi nipeane watu.
nitarudi.
Unaenda sasa Nakuru? Si ulale uende kesho.
Hapana, acha niende juu niko job kesho.
Oh, kesho morning. How far from here? 2 hours ama?
3.
3 hours. Okay, drive safe then. Okay, tutakuona Nakuru this week.
Mko karibu.
Asante. Okay. Tulikuwa tumefikia wapi hiyo chai sasa? Unajua ameharibu chai. Mimi sisema mmesema niwaambie ukweli. Mimi nilikuwa napitianga online hiyo time tumekosana na Nancy. Nikakuta nikaona ni nani, nikaona nikaangalia watu wote nikaona mchinga ni huyu. Huyu mwenye anatingisha tingisha matako anaambiwa anatumiwa roses anaambiwa tingisha matako. Anatingisha matako nikasema ni huyu.
Ya nyumba nini ya maya?
And I've done it very well. You know me. I did it very well. Mumemwona mimi kwanza I can even show you even text. Nikiongeanga na yeye.
Kama iko bedroom.
Nilimcut off. Anytime somebody important comes to the picture and I'm cutting off. Anarudi wakati when I don't have anybody to keep me busy. Na she knows that. Na yeye pia anajua hivyo. Si eti ajui. Ila ni nani sasa hapo ila mimi sioni ila hapa. Nani mnasema ila Mo, Julie, Pri, Pinky, Decent, Masi. Ila ni nani mimi sijui mtu anaitwa. It's Kayla. Ama unasema Kayla. Nimeona Kayla hapa amerequest. Ila sijui ni nani. So that's how I met with her. Then one day nikamwambianga, akakuja akaniambia, "Oh, sijui TikTok yangu imefungwa na sikufanya anything." Nikamwambia, "Hebu si TikTok wakifunga account wanakuambianga umefanya nini?" Nikamwambia, "Hebu share nione." Akienda kushare huko kwa when they tell you the reason why they walifunga account yako, kumbe amepiga nudes, ametumia mtu nudes, ametumia mtu nudes na TikTok. Si wakati alituma hizo nudes, amepiga nudes, wakaziona, wakafunga hiyo account yake ingine yenye ilikuwa na 230 followers. Kidogo kidogo hapa nikaona huyo Big Daddy, huyo kichwa kubwa. Big Daddy ametuma 10K anyongeshwe. Huyu demo akaingia chini ya maji. Wacha Big Daddy apige masimu. Wacha Big Daddy atume messages akisema, "Oh, umenitoka, umenifanya, umenifanya nini?" Eh? Ndio maana Big Daddy amekuja hapa kumtetea. Hmm? Big Daddy alikuwa anataka kunyonga na yeye. Hata nilionyesha hizo messages, niko nazo kwanza. Mimi you know I record everything. Niko na hizo messages. Big Daddy akatokwa 10K na hakunyongeshwa. Hmm? Eh? Sasa Big Daddy hadi sahii bado anadaingi hiyo 10K. Eh? Ah, sawa, sivyo ndio mnaweza eti uongo. Ng'ombe hizi si muende. Kama unafikiria ni uongo uende utoka hapo uende. Eh? Si mlisema ni uongo jana ni juzi nikiongea mkasema ni uongo, leo ni uongo. Siende muende huko basi. Hmm? Mimi siko hapa ku waste time. Hmm? I'm not even interested to talk about that stupid woman. For what? Hmm? I will deal with her in my own ways, lakini si huku TikTok. Hmm? Hmm. Si huku TikTok. Leo ni whisky? Hapana, mimi nakunywanga cognac all the time, cognac. Chai kunywanga pombe ingine tena. Hapo ila sijui ni nani na hayuko huku. Wacha nikwambie shida ya hii TikTok ni watu kama Koro. Watu kama Koro they thrive kwa chai. Kazi yao ni kutafuta tu chai zenye hazina miguu na kuharibiana majina. Koro tumekutana naye kwa Nyakware. We supported that, tulinunua hoodie zake, nikanunulia watu sijui wangapi hoodie zake kumsupport. Lakini sasa shida yake ni kutafuta tu chai. Kazi yake ni kutafuta tu chai. Sasa uzuri ni ile Koro aliangalia akaona huyu ni mchinga, akaona Sabrina ni mchinga, akajua ah, easy target. Hata ukikutana na Sabrina utajua tu huyu ni mchinga. Utajua tu huyu ni mchinga, utajua it's a easy target. So na yeye akamuona tu akajua eh, huyu ni easy target. Wakashikana na Mwiti wakasema hii chai lazima tukunywe. Sasa wakamhype, akafikiria amekuwa celeb all of a sudden. Kaenda huku sasa kuropokwa kuongea ujinga. For nothing. We umeona mtu mwenye unaacha kwa nyumba yako, unamwacha kwa nyumba yako. Alafu anaenda anaanza kukuongea vibaya akiwa kwa nyumba yako. Surely.
Wewe umeona mtu mchika mwenye unamwacha kwa nyumba yako, eh? Unaenda vacation, anabaki kwa nyumba yako akikuongelea vibaya. Huyo mtu hata ako na akili? Hmm? Surely. Ako na akili huyo mtu? Hmm? Go support her. If you want to support her, go support her. Nani amekushika mkono? Si ndio msupport. Whatever is coming for her is coming for her. Kwanza mimi nikimshika tu hivi kesho. Hey. Wewe, if you need to go support her, go support her right now. Kwa mimi si wa kuchezewa. Mimi aligusa mlima sasa. Mimi si wa msione nimenyamaza hivi. Nimenyamaza kwa sababu nimeambiwa ninyamaze na my wife. Lakini mimi si yule. If I open my mouth ya mta, hii TikTok itasimama. Hii TikTok itasimama. Wacha tu ninyamaze. Mimi si yule wa kuchezewa. Mimi I fight to win. I don't fight to lose. I have nothing to lose. Eh? Mm. Mm. Mimi when I will deal with that, you guys will hear about it. Mm. And it will not be a walk in the park. Mm. And I will deal with her. Mm. Nisikia hapo nasema sijui, oh, sijui atarudisha sijui nini. Anything yenye aliiba kutoka kwa hii nyumba itarudi, imagine. Anything yenye aliiba kutoka kwa hii nyumba inarudi. Mi hakuna mtu anaweza niibia alafu ende. Anything yenye imeibwa mi itarudishwa. Itarudishwa. If you know me, you know me. Kama unijui basi unaweza fungua mkundu yako ongea. Mimi si yule. Me, I'm not your... Hey. Mimi lazima. Nobody steals from me. Nobody steals from me. Never. Never, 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 never. Ah, okay, Samir, relax. Mafans wangu kutoka Tanzania wamesema ni relax, nisiongee mambo mingi. I respect you guys, all my fans from Tanzania. I'm coming to Tanzania by the end of this week. Tutakuwa huko Masaki, tutakuwa Masaki tukipati. Hello baby girl. Kwaje?
Go poa.
Mbona smile smile hivyo?
No, me, I'm just happy.
Are you happy your friend came to see you?
Yes.
You had a good time?
Yeah.
Kumbe mnatoshana na Susi.
Eh.
Eh, hata mnafanana kwanza.
Hata size, but si hakuna mtu mrefu, tunatoshana.
Ni mrefu kuliko wewe kidogo tu.
Ai, we una exaggerate.
Eh, ni mrefu kidogo.
Mm-mm. Mi ni kadogo. Mumekula ama bado?
Bado hatuko njaa.
Let me take a shower.
Okay, take a shower then ukuje tukule.
Sawa.
Nyinyi mko na shida watu wa comment section. Watu wengine hapa mko na shida mingi sana. If you think mimi ni mtu wa kutaipia huku chini, then you are very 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 wrong. Mimi huwezi eti Nancy amepata mtu sasa kama amepata mtu nifanye nini? What the fuck is Nancy to me? Who is she? Eh? Who is she? Who is she surely? Ni nini sasa hiyo inanifanya nini? Hmm? Ndio nini ifanyike? Niko na wivu na nani? Na mamako. Na kuma ya mamako ndio niko na wivu nayo. Hmm? Eh, si uchusi mlikuwa mnasema hapa Mapita X. Hmm? Hmm. Mimi si rika yenu. Mimi there's nothing you guys can tell me. Hmm? Mko Kenya ya tumerudi Kenya but tunatoka on Wednesday. Tunatoka Kenya on Wednesday. Kama unatutafuta basi utafute kesho. Kesho ama kesho kutwa tunatoka Wednesday. Niko na mapua kama ya mamako na babako kuwashikanisha pamoja. Moderators, block hao maumbo wote. Block all of them. Block all of them. Mtumie kamia. Naomba pati Samir. Samir nichekeshe tu. Tumie mia. Hi Samir. Anybody in Tanzania, kama uko Dar es Salaam tukutane inaitwangaje? Hiyo club yenye iko Masaki inaitwangaje?
Nimesahau China, but tukutane Masaki on Wednesday night. Tutakuwa Tanzania, tutakuwa Dar es Salaam. Tutakuwa Dar es Salaam. Tutakuwa Dar. Chai baridi, chai gani? Mimi sipeani chai siku hizi. Si niliwaambia mimi ujinga sifanyi tena. Chai gani? Nafikiria mimi niko hapa kuwafurahisha nyinyi. I don't do that. Siko hapa kuwafurahisha. I'm not here. Mimi siko hapa kufurahisha mtu eti oh, sijui niongee vibaya juu ya nani, juu ya nini. Si yeye peke yake atajimaliza. Mwenye ananiongelea vibaya, Atachinyonga na hiyo maneno yake. Chai gani mimi nawapea? Unafanya nini? Niko tu nimetulia. Niko na watch movie. Nilipia rent. Mtafika Zanzibar. Ya, tutafika Zanzibar. Tutafika Zanzibar. Lazima. Thank you, Forex Trader. All my fans, all my friends from Tanzania. Hopefully I'll get to see all of you in Dar es Salaam this week. Chai, mimi sipeani chai siku hizi guys. Sina time ya chai. Sasa mtu mwenye wewe kama uko hapa uko comment section, huwezi hata fungua live yako, uko comment section you are typing trying to correct me. Mimi yaki si rika yako. Jaribu tu utafute rika yako. Mimi hata there's nothing you can say that can hurt my feelings. There's really nothing you can say that can hurt my feelings. You are very wrong. You are very wrong to think that you can say something that yenye inaweza hurt my feelings. We kama ni mwerevu sana, kama ulisoma sana, uko wapi? Uko wapi sahi? Uko wapi? Hey. Anyway, guys, it is what it is. It is what it is. It is what it is. Niko try 45. Endelea kukaa huko. Nakuambia Mungu akusaidie utoke huko. Nikupeshe mbona. Nataka kwenda kudinya nani wewe? Nataka kwenda kudinya nani? Let me tell you guys, these negative people, they are miserable. They live a miserable life. Kwanza mtu mwenye anaongea vibaya, mwenye anatusiana kwa mtu mwingine hapa kwa hii comment section huku, they are actually suffering. They are suffering. It's just that they are trying to reflect that they are suffering on other people. They are completely suffering. They have nothing good going on in their lives. Hakuna kitu ya maana yenye inaendelea kwa maisha yao. They are miserable. So the way they project their misery is by trying to insult other people so that they can feel good about themselves. That's the only thing that they can do. Ukikuangalia hata sura zao peke yake, unaona venye wananitusi, sijui niko na mapua kubwa. Mimi ni Mwafrika, Waafrika wote wako na mapua kubwa. The only thing that can make them feel good ni wakutusi mtu. That's the only thing good that is happening in their life. Ni tu hivi wakutusi wewe. Wasipokutusi wewe, wewe ndio uangalie, angalia tu mtu hapa. For example, angalia tu mtu anitusi hapo, ufinye profile picture yake uone. Umwangalie tu hivi. They are going through a lot, so I understand. I feel for them. I feel for them. But mimi sijui mbona sijai kuwa hiyo na roho.